Nipate kufika kwenu kwa furaha kama apendavyo Mungu, nipate kupumzika pamoja na ninyi. Niongee. Kwa hiyo mniombee kufika kwenu huko pia ni issue. You have to pray. Uniombeni kwa sababu hapa pana vita. Watu wa Mungu, usione tuko hivi, tunapita kwenye vita nyingi sana by the way. So kwa leo niko na afya njema, napumua mbele yao kama hivi hapa na nimetokea hivi, usifikiri hivyo. Bwana amenipambania. Kwa hiyo wewe leo nikija na ujumbe wa Mungu hapa ukadharau, pole, kwa sababu hujui gharama ya kuwa delivered sai. Bwana amepambania kwa kuwa adui ni wengi, wangezuia sasa ili wewe usisikie, maana wewe ukisikia utapona, utabarikiwa. So tuzuie hapa, lakini Bwana amenipigania kwenye kona nyingi kukufikia hapo ulipo. You have to thank God, umshukuru Bwana, vinginevyo ni shida. Mungu wa amani na awe pamoja nanyi nyote. Amen.
Amen.
Lakini nakuja kwenu. Halo, halo. Halo. Nani yupo? Nakuja kwenu nikiisha kupita kati ya Makedonia, maana napita kati ya Makedonia. Next verse. Niko nimejaa safari, sina muda wa kutulia kwa sababu natakiwa nikafanya mataifa mengine kuwa wanafunzi. Labda nitakaa kwenu, naam, labda wakati wote wa baridi upite kwa nitakao kwenu, kipindi cha baridi nitatulia kwenu hapo, mpate kunisafirisha kokote nitakako. Nikienda Mwanza, nikienda Kigoma. Nyie mnaogoma kuzungumza maana yake nini? Wewe kule unafuatilia nikienda Singida, nikienda Burundi, kokote nitakako. Sasa unafikiri wewe kokote nitakako, pamoja na timu nitakayokuwa nayo, pamoja na wewe, namna gani mnisafirishe? Na hapa mtu wa Mungu, nile nivae vya kutosha. Halo, mwambie ndugu yako saa ya kuondoka imefika. Kwa hiyo ili mpate kunisafirisha kokote nitakako, nikitoka nje ya mipaka ya nchi yako unisafirishe. Nikienda Kenya, nikienda Uganda,